Tena tulikuwa tunalijadili swala la utafiti na matokeo yake na athari zake katika uchaguzi mkuu ifikapo Machi tarehe 4, na niko naye hapa mchanganuzi wa masuala hayo hayo Professor Amutabi. Na nilikuwa nimekuuliza, tumejadili swala la Uhuru Kenyatta na ICC. Waziri Mkuu Raila Odinga amekuwa mstari wa mbele katika siku za hivi karibuni akiangazia swala la ardhi la kwamba akipata urais atalitatua swala hili. Je, maneno yake hayo yanamwongezea kura ama kumpunguzia, na anaweza kujitenga katika sakata hii ya ardhi inayokumba taifa hili?
Nafikiri kwa sasa hivi wanasiasa wengi wa Kenya mara nyingi wanaongea mambo ya siasa, mambo ya ardhi, lakini wengi wamehusika katika tuseme pengine kunyakua ardhi ya umma na kadhalika.
Naam.
Katika masuala ya ardhi, tunajua kwamba Uhuru Kenyatta amekuwa mara nyingi akitajwa tajwa hapa na pale, na pia Waziri Mkuu Raila Odinga pia ametajwa haswa katika Kisumu molasses plant, ashatajwa pale kadhalika.
Naam. Naam.
Sasa kwa hivyo katika mambo ya shamba na ardhi, najua wengi hawawezi epuka hilo neno, na najua kwamba wengi wanatajwa na pale ndio kwa sababu kunakuwa na mfaru fulani, kunakuwa na shera pale, kwa sababu kila wanapoongea mambo ya shamba na ardhi unakuta wengi wanaguzwa.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ni jambo ambalo najua linaweka makali katika siasa.
Katika siasa na katika masuala ya swing vote kwa lugha ya Kimombo, kwa kawaida kuna baadhi ya maeneo ambayo tunajua, kwa mfano Nyanza itampigia kura pengine upande wa waziri mkuu, mkoa wa Kati moja kwa moja pengine huenda ukampigia kura samahani, mkoa wa Central moja kwa moja huenda ukampigia kura pengine upande wa Jubilee, mkoa wa Rift Valley moja kwa moja huenda ukapiga kura pengine kuegemea upande wa Jubilee kupitia URP.
Ndio. Ndio.
Je, ni mikoa ipi ambayo pengine huenda ikapiga kura tofauti na vile wengi wanavyotarajia na kwa nini?
Katika kura ya mwaka wa 2007 swing states zilikuwa ni mkoa wa Magharibi, mkoa wa Pwani, North Eastern na Eastern.
Naam.
Kwa sasa mkoa wa Nyanza, haswa Luo Nyanza, sasa hivi itakuwa ni inaegemea ODM, na mkoa wa Kati itakuwa inaegemea Jubilee.
Naam. Naam.
Sasa mikoa ambayo imebaki pale itakuwa ni swing states. Hata Nairobi mara nyingi ilikuwa ni opposition, lakini kwa sasa pale Jubilee imeshika pale makali na pia CORD coalition.
Naam. Naam.
Kwa sasa naona kama wengi wanasema kwamba Coast itakuwa ni swing state, Rift Valley itakuwa swing state, kwa sababu sasa hatuna uhakika kwamba Jubilee itachukua kura zote, itazoa kura zote katika Rift Valley, hata North Eastern na pia Eastern, especially Upper Eastern itakuwa kwamba ni swing state ama swing votes.
Naam. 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 Mhm.
Na najua kwamba Nairobi mara nyingi imekuwa ni opposition stronghold, lakini kwa sasa CORD na Jubilee ni kama kwa nguvu wanatoshana.
Mhm. Naam.
Ndio.
Je, siasa za mwaka huu ni za vyama, watu ama sera?
Kwa sasa najua wengi wanataka kusikia kama ni vyama au ni katika coalitions, lakini ni watu binafsi.
Naam. Naam.
Wengi wanafuata CORD kwa sababu pale kuna Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na wengine.
Naam.
Kuna wengi ambao wanafuata Jubilee kwa sababu kuna Uhuru Kenyatta pale na William Ruto.
Naam.
Mmoja wao akitoweka ama akitoka pale, basi sera zao zitabadilika ama ufuasi wao utabadilika.
Naam. Mhm. Mhm.
Sasa kwa sasa tunajua kwamba watu wanafuata Musalia Mudavadi, wanafuata Uhuru Kenyatta, William Ruto, Kalonzo Musyoka, penye wako ndio wanaenda pale.
Naam.
Kenya itakuwa haijafika kiwango kwamba watu wamachua politically kufuata sera na kadhalika.
Naam. Naam.
Bado watu wanafuata watu na wanafuata ukabila na kadhalika.
Naam, Profesa, shikilia hapo hapo, utarudi tena baada ya muda usio mrefu. Na mtazamaji, basi kama uliomsikia Profesa, mambo ni hayo, inategemea haswa nani maarufu zaidi, aidha kwa mgombezi wa urais ama umaarufu wa vyama au mtu binafsi na mambo ya maendeleo katika maeneo.